Kufanyika Kenya hii tangu siku za Kenyatta. Rais Ruto sasa anasema amemalizana na ushuru. Ushuru ameweka juu kabisa, imekuwa haiwezekani. Sasa hii Ruto anasema anataka kuuza national monuments. Appetite ya tax ametufinya kwa ukuta, hiyo haitoshi. Anasema atauza KICC. Anasema anataka kuuza KICC, Kenyatta International Conference Center. Ile ilijengwa hiyo ni monument yetu. Anataka kuuza Kenya Port Authority. Anataka kuuza Kenya Pipeline. Anataka kuuza Kenya Oil. Jameni, Mheshimiwa Ruto, wewe hautosheki na hii pesa unachukua ya tax. Kama ningekuwa Mambo Mbotela ningemuuliza, je, huu ni ungwana? Tumechoka na sisi tunakwambia rais, KICC na hiyo mashirika mengine hatutakubali ushike hata moja. Kenyatta, hayati mzee Kenyatta Jomo alikuwa rais, hakushika, hakuuza mashirika. Akatoka hapo Moi akakuja na udhalimu wake kwa miaka 24, hakuguza shirika lolote. Moi akaenda, Kibaki akakuja, hakuuza mashirika. Kibaki akaenda, Uhuru akakuja, hakuuza. Appetite yako bwana rais inatoka wapi? Wachana na Wakenya bwana, kama hutaki kutusaidia, wachana na Wakenya, tutapata rais mwingine akuja asaidie watu wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi mnakumbuka Mheshimiwa Ruto alikuja hapa, tukamwambia barabara zetu zimekwama, tukamwambia maendeleo yote Bungoma